Nilitegemea kupata comment kama hii hapa. Sasa insulin resistance ni hali ambayo mwili ushaanza kuzoea au unashindwa kuitikia homoni ya insulin mwilini. Najua hujanielewa, sasa sikiliza hii video mpaka mwisho. Sasa kazi ya insulin ni kusaidia sukari iliyopo ndani ya damu iweze kuingia kwenye seli za mwili ili iende kutumika kuupa mwili nguvu. Sasa kunapotokea insulin resistance, maana yake insulin inakuwepo, lakini seli hazifunguki kuruhusu ile sukari iingie ndani ya seli ili kuupa mwili nguvu. Sasa matokeo yake sukari inaanza kubaki nyingi sana kwenye damu, lakini pia kumbuka kongosho linaendelea kuzalisha hii insulin kwa wingi zaidi. Kwa huyu mtu anaingia kwenye hatari ya kupata kisukari. Ndiyo maana nikasema mwanzo kwenye video iliyopita, insulin resistance ndiyo chanzo cha magonjwa kama sukari, pressure pamoja na magonjwa mengine. Sasa najua mpaka sasa umeshanielewa na umeshanielewa nini ufanye. Hakikisha unaendelea kunifuatilia kwa tips muhimu zaidi za afya.